Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya mwenye kutaka kuolewa haraka, msichana anayetaka kuolewa haraka au mwanamume anayetaka kuoa haraka. Na pia dua hii ni mvuto wa biashara, ni dua ya mvuto wa kupata mwanandoa, pia ni dua ya mvuto wa biashara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo dua ipo sehemu gani? Ipo katika kitabu kitukufu cha Qur'an kisichokuwa na shaka ndani yake, katika Suratul Fath. Inshallah, katika Suratul Fath aya ya 29, dua hii tunatakiwa tuisome au tuwasomee wasichana au wanawake wanaotaka kuolewa haraka. Tusomee katika maji, kisha watumie kunywa na kuoga sehemu yenye twahara. Na kama ni kwenye biashara, tunatakiwa tuyachukue hayo maji twende tukamwage mwage mbele ya biashara hiyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema aya yenyewe ipo katika Suratul Fath aya ya 29. Aya hii tunapaswa kuisoma mara 21 au mara 41 au mara 313 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ni bora zaidi tuisome katika hii idadi ya wingi ambao ni 313 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii tumesema kwamba ni mvuto wa mwanamke au msichana aolewe haraka. Pia ni mvuto wa biashara. Kwa mwenye kutaka kuolewa haraka atakunywa na kuoga, na kwenye biashara tutamwagia mwagia mbele ya biashara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.